Meanwhile, dairy farmers' cooperative societies in Kiambu County are calling for government interventions after recording poor results of their sales despite high prices of milk. According to the farmers, the poor results have been occasioned by the substandard and high cost of animal feeds due to high taxes being charged on raw materials. The dairy farmers are urging the government to fulfill its promises of supplying milk coolers that will boost dairy farming in the region.
Production cost imeenda juu. Tukilinganisha kama ya mwaka hiyo ingine na mwaka hii, imeenda juu na kama 500 million. Hiyo 500 million ndio inakula ile pesa mungebaki naye na msai. Like now kuna wakati tulikuwa tunalipa wakulima 50 shillings, lakini sasa tunawalipa shilingi 48 juu hatungeweza kuwalipa hiyo 50 shillings, juu tukilipa hiyo 50 shillings tutakwama. Na hata vile kunaendelea, maziwa ikiwa mingi hivyo mnaona inakuwa mingi. Maybe tukiingia December wakulima watakuwa wanalipwa less than 50 shillings.
Ilikuwa imetuahidi ya kwamba ingetusaidia na coolers, lakini haijawahi timisha ahadi zake. Kwa hivyo ile kitu tungeomba serikali ambayo ni ya sasa ni tusaidie na iangalie mkulima, kwa maana uti wa mgongo wa Githunguri ni ukulima wa maziwa.